Washa taa kubwa. Badilisha. Badilisha tena. Badilisha. Indicator.
Tutampeleka mahakamani. Nimekata hiyo taarifa mbalimbali.
Pamoja na kubeba mzigo, lakini angalia tairi zake. Hapa lina kifusi, lakini tairi yako kuiangalia ikipasuka katikati ya kadamnasi
Huyu ni na mwenyewe dereva hatari, tairi mbovu na vitu vingine kama hivyo. Tairi hii hapa ni hatari mno, mpaka nyuzi zake zimechomoka.
bado
Huyu na mmiliki wake wote wamekamatwa na ushahidi ukiwepo, wote wawili watakaa mahabusu kama waziri alivyoagiza kwamba qualification ya kwenda mahakamani ni kulala mahabusu na kesho yake wataenda mahakamani, dereva pamoja na mmiliki wa lori kama ile ambalo ni kipara kabisa, na mnaliona lilivyo, ni lori hatari na halifai kuwa barabarani.
halina vioo,
Hakuna kioo, hakuna kitu chochote.
steering imefungwa matairi.
Na hata ukiangalia kule ndani steering unaona imefungwa makamba na vitu vingine kama hivyo, ni kitu hatari kabisa.
Ukiangalia hata hiyo steering
Steering hiyo imefungwa kwa kamba
au matairi tuseme.
na ni gari kali kabisa.
Na chupa ya bia.
Haifai. Yeah. Dereva kama huyu ni hatari kwamba muda wote
Chomoa hicho kiti basi.
akiwa barabarani anaweza kanywa pombe na ikawa hatari katika maisha yake. Kama nilivyowaambia kule awali, tutafanya ukaguzi mahali popote na muda wote.
Mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha. Operation hii ni endelevu. Lakini juzi tulikuwa na Mheshimiwa Waziri amesisitiza mmiliki na dereva wote watakamatwa, watalala mahabusu na watatokea hapo kwenda mahakamani. Kwa hiyo juzi baada ya kuondoka, jana sisi tumeendelea na operation. Ni malori zaidi ya 20 kama mlivyoyaona hapa tumeyakamata. Yana ubovu mbalimbali, hayana tairi, hayana stadi. Steering zimefungwa matairi au zimefungwa mapila. Kwa hiyo ni wasihi tu wamiliki, hili zoezi ni endelevu kuhakikisha kwamba malori yanayotembea barabarani ni yale yenye kiwango, ambayo hata kama ikitokea shida basi imetokea shida kweli kweli, lakini sio malori kama haya likipasuka katikati ya kadamnasi tunaweza tukaongea mambo mengine. Ni wasihi muwapelekee ujumbe huo kwamba serikali imezamiria, lakini mkoa wa Arusha tumezamiria. Afande RPC anatusimamia kwa nguvu zote na kutuelekeza kuhakikisha kwamba hakuna lori ambalo litakuwa ni baya au litakuwa ni chakavu litakalotembea barabarani. Usiku kwa sasa hivi tumeshagundua kwamba nao wameshajua kwamba mchana tunapofanya operation wanapaki. Kwa hiyo wanafanya kazi usiku na sisi tunaanza zoezi la operation ya usiku. Swala la kwamba si bifu, wewe mwenyewe umejionea tairi zimechoka. Tairi kama hiyo unategemea nini? Ambayo inaonyesha nyaya. Kwa hiyo sio maroli, mabasi wako vizuri, wanajitahidi, wamebaki wachache tu wenye kiburi. Kama huyu ni mkandarasi, ameshalipwa na serikali, lakini hataki kununua tairi, tunamfanyaje? Lazima chombo cha sheria kichukue hatua. Sasa unaweza ukawa unahisi kwamba labda tunakuonyesha lori lile lile. Lile tairi imelala chini, ili hapa likoje?
Hii kabisa halina start.
Lile pale tairi imetoka nyuzi, unategemea nini?